Tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia runinga hii ya TV47 na hususan taarifa zetu za TV47 habari. Iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, tayari sasa tumeingia katika sehemu yetu ya majadiliano hii leo, ambapo tunajikita katika swala zima la gharama ya juu ya bei ya mafuta, na ni swala ambalo limezua hasira miongoni mwa wananchi wakijitokeza mitaani kuandamana kufuatia ongezeko la bei hiyo ya mafuta, si hapa jijini Nairobi tu bali pia katika maeneo mengine ya humu nchini, katika kaunti ya Nakuru ambako mtu mmoja amefariki kutokana na maandamano hayo. Na bei ya mafuta ikiendelea kupanda, mzigo bado unazidi kuishia kwa mwananchi wa kawaida. Na hivyo basi tunapozungumzia swala hili, tunao wawakilishi wa sekta mbalimbali za usafiri, na hapa studioni anaungana nami mwanzilishi wa Nairobi Online Riders Association, Bwana Brown Shalwa. Karibu sana Brown studioni.
Asante.
Tunajikita katika swala zima la gharama ya juu ya bei ya mafuta, ambapo tunajua bei ya mafuta inapokwenda juu basi bila shaka gharama ya bei nyingine tofauti tofauti inakwenda juu pia. Na tumeona ghadhabu miongoni mwa wananchi, hususan vijana wakijitokeza mitaani kuandamana. Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba ni ghadhabu ya muda mfupi au ni ishara kwamba mgogoro ni mkubwa sana tukiangazia masuala ya kiuchumi?
Huo mgogoro huwezi lichukulia kama ni jambo fupi ama ni jambo litaisha saa hii. Hata kama huo mgogoro utaisha saa hii, ni vile mwananchi wa kawaida atafika mahali aone tumbo inahitaji. Hii shida haijaisha, lakini tumbo inahitaji.
Naam.
Inabidi aache kujitetea na aende pia ang'ang'anie vile atapata kitu yenye ataweka kwa tumbo. Vile vile unavyojua mtu ndio aishi maisha ama mtu ndio aishi katika ile hali ya kusema tunasukuma gurudumu la maisha, lazima kuwe na kitu yenye ataweka kwa tumbo. Na tumefinywa tumbo kwa njia ingine ama kwa njia fulani. Sasa hauwezi endelea na lile jambo useme leo tutakuwa maybe na mgomo, kesho pia tutajitokeza kulalamika, kwa sababu hata tukilalamika leo na kesho, kesho kutwa tutakula nini? So inamruhusu ama inamlazimu mwananchi alalamike leo, iwapo serikali haitasikia, ile siku ingine inabidi sasa yeye mwenyewe ajitokeze aende kazini, kwa sababu huwa either amesikizwa ama hakuna mtu mwenye amemjali ile kitu anasema anaongelea kuhusu nini.
Naam. Brown, wewe kama mwanzilishi wa Nairobi Online Riders Association, mgomo huu wa leo au maandamano haya ya leo yamewaathiri vipi kama Online Riders Association?
Naweza sema hii mgomo naweza sema yani imesimamisha kila kitu. Kwa sababu ukiangalia katika history ya Kenya, hakuna siku yenye serikali imetenga wananchi wanaweza toka kwa manyumba zao waende walalamike kwa bunge ama waende walalamike kwa uwanja fulani shida ambazo wanapitia. Wanasema ulalamike kupitia kwa mbunge wako. Vile unaangalia serikali vile inaendeshwa saa hii, ni ngumu hata mbunge aende a represent views zako kama wewe mwananchi uliyemchagua. Sasa mwananchi, tukiwa na crisis kama hii ya mafuta, mwananchi anapata fursa ya kujieleza ama freedom of expression. Na si ati wanakoma kwa sababu ya mafuta tu peke yake, wanakoma kwa njia nyingine kulalamikia serikali kwamba tuko huku nje youth hatuna kazi. So hii mafuta ikiendelea kupanda, sisi youth tunaumia. Vile vile unapata katika ile hali yetu ya peleka peleka za kutafuta ajira ama ya kufanya kazi zetu za kila siku, imekuwa ngumu leo kutoka sehemu moja uende ingine. Maana hao vijana wanapotoka kwa street wanakuja kwa main road, unapata there is no movement. Huwezi toka kutoka sehemu hii mpaka sehemu hiyo ingine. Na wao wanasema namna gani? Hakuna venye sisi tunaweza kuwa we are expressing ourselves to the government na nyinyi mnaendelea na kazi kama kawaida. Inamaanisha kwamba hii uzito yenye tumewekewa ya mafuta hii nyinyi hamuisikii na tunaishi katika nchi moja.
In fact, serikali inasema kwamba bei hiyo ya mafuta itasalia papo hapo.
Ni jambo la kusikitisha kusikia serikali inasema hivyo, kwa sababu ukiangalia vile serikali inaendeshwa, kuna vitu zingine zenye zinaweza kuwa minimized ama zinaweza kuwa kando kwanza, tushughulikie janga lenye tuko nalo, ili janga likiisha ndiposa tutarudi turejelee. Kuna hii project ilikuwa inaendelea, yes ingeendelea, lakini Hatungeendelea hii na project na ili hali watu wanaumia hii pande ingine. Yeah.
Na nauliza swali kwa sababu unajua si gharama ya bei ya mafuta tu ambapo tumewaona wananchi wakijitokeza mitaani kuandamana, bali hata wakati ambapo kuna mambo mengine ya kitaifa wananchi wanajitokeza mitaani kuandamana. Na swali langu ni je, ni kwa nini wananchi hususan wa Kenya wamechukulia maandamano kama njia ambayo ni mwafaka ili serikali iweze kusikiza kilio chao? Kuna njia nyingi ambazo watu wanaweza kupeleka malalamiko yao na watu wakasikizwa. Kwa nini maandamano tu?
Ujue serikali ama tukiangalia katika uongozi wa Afrika, ni ngumu sana uongee kitu hapa ama uende uweke peaceful press conference ati serikali ikusikie. Serikali yenye tuko nayo kwa Afrika karibu mzima inakusikia na venye unawasukuma, kwa sababu ile kitu anakuwekea kama ni hiyo mafuta, hakuna mtu anakuja kuuliza mwananchi, tunataka tuweke mafuta hapa, nyinyi mnaonaje? Hawakuji kuuliza. Wao wanatuwekea, na saa ile wanatuwekea inakuwa ni kama ni mzigo kwetu. Sasa unapata hata tukiongea hapa wawili ama tusonge pale tuongee watu watatu, serikali haitatusikia mpaka tutumie ile kitu inaitwa force factor ndio wafeel hiyo impact. Na kutumia force factor ni kuinterfere na uchumi, kuinterfere na operation za kila siku, kwa sababu wakati wao wanaweka hiyo uzito kwa mafuta, serikali inapata kama ni ushuru, inaokota ushuru. Lakini pande yetu sisi tukilalamika in a peaceful way, hawataki kutusikiza. Na ukisoma katiba yetu, sisi tuko na wale watu tunaita representatives. At the constituency level we have MPs. County level we have MCAs. Sisi tunalalamika kwa hao wapeleke shida zetu kwa bunge. Lakini ukiangalia siku hizi hata hii kuongeza kwa mafuta haifanyiki bunge. Hii ni kitu inaongelelewa kwa barabara. Wameongeza mafuta na shilingi 40. Mimi kama president napunguza hii mafuta na shilingi 9. Hii maneno inafaa iongelewe huko kwa bunge. Sisi tulituma watu waende watuwakilishe katika bunge zetu, iwe ni ya county ama ikiwa na wa national. Wa debate ndio tujue katika treasury kuna pesa ngapi yenye iko pale na ni mradi gani inaweza simamishwa yenye hata ikisimamishwa haita affect mwananchi wa kawaida. Wa minimize hizo miradi ndio tushughulikie ili janga kwanza, ndio at least mwananchi asikie hiyo uzito imemuondokea. Lakini sasa hao wabunge hawafanyi ile kitu tuliwatuma. Hao wabunge wamewekwa ni kama wamewekwa kwa mfuko wote na hakuna kitu wanaongea. The only way sasa sisi kama wananchi tunaweza toka hapa nje ama leaders of the organizations we have in transport sector ni maandamano tu, ndio pia ulimwengu wa mataifa ione kwamba apart from what leaders are explaining there is not there, people are suffering in that country. So katiba inatupea njia wazi, we express ourselves through maandamano for the government to feel what we are going through.
Okay, asante sana. Nauliza swali Brown, kwa sababu unapoangazia ghadhabu ya bei ya juu ya mafuta tunaona maandamano yamekuwepo mchana kutwa, na si katika jiji la Nairobi tu ambapo tulitarajia wananchi watajitokeza, bali hata katika maeneo mengine ya nchi. Na Wakenya wengi wanauliza ni swala la ushuru au ni kutokana na athari ya soko la kimataifa, kwa sababu unajua wakati ambapo soko la kimataifa lina tofauti, basi pia inaathiri bei ya mafuta hapa nchini. Kwa hivyo ni swala la ushuru au ni soko la kimataifa?
Inaweza kuwa both soko la kimataifa na pia tunaangalia katika hilo swala la ushuru. Lakini ukiangalia vile nimekuambia, nchi zetu za Afrika, iwapo kuna janga lenye linakumba dunia mzima, wao wanachukulia ile kitu inaitwa advantage.
Okay.
Saa ile wanachukulia advantage, hawataki kujua huyu mwananchi wa kawaida ako namna gani. Wao wanataka target yao ingie, lakini mwananchi aumie. Vile vile naweza kueleza maybe hapo kidogo, ukiangalia tuko na in East Africa tuko na nchi tatu. Tuko na Tanzania, tuko na Uganda, tuko na Kenya. Ukiangalia bei ya mafuta Tanzania, ukiangalia bei ya mafuta Uganda, kuna utofauti. Ukiangalia pia kuna wale watu wamesoma hesabu. Wakipika hesabu yao ama calculation about or the circulation of money yenye iko Kenya with the project zenye zinawekwa, zenye zinakimbizwa kwa kasi sana. Wapiga hesabu wanasema kama kuna vitu kadha wa kadha zinaweza kando na waweke ile kitu inaitwa subsidy kwa mafuta, Kwa sababu unajua ukipandisha mafuta umegusa kila kitu ya mwananchi. Sukari itapanda, vyakula zitapanda, transportation itakuwa juu, gharama ya elimu itakuwa juu, hospitali itakuwa pia vitu zitakuwa zimepanda huko. So ukiangalia East Africa, kuna nchi ambayo mafuta yao inapitia hapa Kenya, lakini wanauzia hiyo mafuta, mwananchi wao ananunua mafuta kwa bei yenye inaeleweka. Lakini ukikuja kwa hii nchi yetu ambayo iko na wasomi wengi sana, wamesoma, wenye wanasaidia katika maneno ya economy ama katika maneno ya uchumi, ni nchi ambayo saa hii ndio tumewekewa gharama ya mafuta ya juu sana ukilinganisha na other East African countries. So hapo inakuwa kisungumkuti kidogo, hata kama tuko affected na international relationship according to the fluctuation of fuel price.
Okay.
Lakini ukiangalia hapa Kenya kulingana, ujue mafuta ikifika Mombasa kuna ile kitu inaitwa tariff. Tunaweka ushuru kulingana na circulation of our currency. Lakini ikifika huko unapata hii kuongeza, hawaongezi kwa njia yenye wanataka, kwa njia yenye inafaa. Ukitaka kuongeza mafuta, hilo jambo inafaa liende liongelelewe bunge. Wabunge ni watu wamefanya mahesabu na wao ndio wana control budget of this country. Wao wanajua treasury tuko na hii. Tukisimamisha hii mradi, tuchukue hiyo pesa tuongeza hapa, bei ya mafuta tutaweka subsidy na itashuka. Lakini hata mahali wanakaa kikao, unasikia Minister of Finance, Minister of Energy, wanaenda wamefanyia, sijui wanafanyia kwa jo, wanakutana mahali wanaongea wawili, unasikia president yako juu ya gari anasema nimeshusha mafuta na shilingi fulani. Sisi hatutaki hii nchi run hivyo. Tulituma watu waende wa represent kwa bunge. Tunataka ili swala kama janga la dunia waende bunge, kama kuna miradi zenye wanaweza simamisha, waongelelee, wadebate maneno kwa bunge, kila mtu akiona, na ndio tujue mbunge wangu wa Shinyalu constituency for example
Naam.
amesponsor hiyo kitu na ametetea mwananchi vile nilimtuma, amesema hii na hii ifanyike ndio hii gharama ya maisha ipungue.
Naam.
So kwa njia nyingine naweza sema nchi yetu inatumia advantage ya hii maneno ya nini global crisis whatever kimataifa, ili waweze kupata kipato kingi.
Soko la kimataifa.
Hiyo kipato haikuji kusaidia mwananchi wa kawaida. Hiyo kipato inaenda kufaidi watu wawili watatu, ambapo hii pesa haikuji kama circulation kwa mwananchi wa kawaida.
Alright, asante sana Brown Shalwa, ni mwanzilishi Nairobi Online Riders Association. Mtazamaji wapo unaungana nasi sasa hivi, tunaangazia ghadhabu ya bei ya mafuta, ndio mjadala wetu jioni ya leo, tukizidi kuangazia labda suluhisho ambalo litakuwepo wakati ambapo wananchi wanazidi kuelekea mitaani kuandamana kuhusiana na kupanda kwa gharama ya bei ya mafuta. Na sasa anaungana nami Joseph Bundi ambaye ni katibu mkuu wa Matatu Owners Association kutoka kaunti ya Meru. Tunaungana naye kwa njia ya simu. Habari za sasa Joseph, iwapo unanipata, Meru kukoje? Na je, mgomo huu wa leo, maandamano haya ya leo yamewaathiri vipi kama wamiliki na waendeshaji wa magari ya umma?
Asante sana. Kwa ukweli tumeathirika sana kwa kuwa magari yetu yote haijafanya kazi na ndio magari tunategemea kwa mapato yetu tupate kujimudu na kulisha familia zetu.
Songeshe jibu hivi basi kama nitaitumia.
Hata watoto hawajaenda shule, biashara businesses zote zimefungwa. Kwa hivyo imetuathiri kwa njia moja ama ingine, lakini tukasema tuvumilie tu, because hata tukikosa kuvumilia tuseme tumeathirika, hakuna mapato tunapata, hakuna pesa tunapata. Bei ya mafuta kiwango imefika, ni kama kwamba serikali haitutaki, inataka tutoke kwa biashara kabisa, pengine we don't understand because ukiangalia kawaida mafuta ya petroli ndio huwa na bei kali kiasi, ndio inakuwa juu kiasi, but this time round unakuta bei ya diesel ambao ndio ina affect sekta yote, kutoka kwa agriculture tunaenda kwa manufacturing, tunarudi tunaenda kwa transport, ndio wamepandisha bei, ndio mwananchi aumie kabisa. So tumeathirika sana, lakini tutavumilia mpaka serikali isikie sauti yetu.
Naam. Bundi, wakati mwingine wakati ambapo gharama ya mafuta au bei ya mafuta inakwenda juu, wamiliki wa matatu na wachukuzi wote wanapandisha hadi nauli. Sasa swali ni je, ni suluhisho la lazima au kuna njia nyingine ambayo Wahudumu wa matatu wanaweza kutumia kuhakikisha kwamba hata kama bei ya mafuta iko juu, basi pia mwananchi wa kawaida hafinywi sana?
Kwa kusema ukweli, kama sisi tungekuwa tunatosheka na kupandisha bei ya mafuta, then hatungeenda kwa mgomo. Kwa kuwa tungeenda tuseme 50% na tupandishe turecover ile pesa tumepoteza kwa mafuta na tutosheke. Tumechukua hatua ambayo tumeichukua kwa leo ili kuokoa mwananchi wa kawaida, because kwa kusema kweli yeye ndiye anaumia sana. So tumeonelea tukisimamisha magari zetu tutaumia, lakini bei ya mafuta ikiteremshwa mwananchi wa kawaida atafaidika kwa njia moja ama ingine. Na hata kama tumepandisha, tumeongeza kiasi kidogo sana, kama for example sisi watu wa Meru, kutoka Meru kwenda Nairobi ilikuwaga 1000 per trip kwa to and fro. Kwa leo tumeongeza shilingi 100 peke yake. Ukiangalia 100 hata hakuna mahali inafika na mwananchi hatujamuumiza kabisa. So haja yetu si kuongeza pesa ndio mwananchi afinyike, na haja yetu si kufaidika kwa kuongezea pesa. Tunataka mwananchi ambao tunapata shida na yeye, hata wakati maisha ni magumu tuko na yeye, hatutaki afinyike hata kidogo. So tuko pamoja na mwananchi.
Najua umetaja kwamba mnaumia kifedha, kiuchumi kama waendeshaji wa matatu, wamiliki wa magari ya umma. Leo ni siku ya kwanza, labda tunaweza kukadiria hasara ya takriban shilingi ngapi hivi katika sekta hiyo ya matatu?
Kwa kweli siwezi kusema kwa hakika ni kama kiasi gani, lakini we nyinyi kwa sababu mko na watu ambao wanafanya hesabu, ukiangalia matatu zote za Kenya zikiwa zimesimama, tuseme kama ni Meru tuko na over 10,000 vehicles ambao zinatembea kwa barabara kila siku. Ukiangalia hiyo yote kuanzia asubuhi mpaka jioni, ile mafuta inatumia, wale madereva imeandika, wale makondakta wanafanya kazi hapo. Utaangalia ukute ni hasara kubwa sana tumepata kwa sekta ya matatu na kwa nchi nzima, hata ile hasara serikali inafanya, lakini siwezi hasa kukadiria ni hasara kiasi gani hivi bila kufanya hesabu.
Na kwa hivyo sasa tutarajie nini kutoka hapa, kwa sababu leo unavyosema hasara ni kubwa mno. Kwa hivyo kesho tutarajie magari yatakuwa barabarani, kwa sababu labda mmechoka na mnahisi kwamba mapato yenu yanazidi kwenda chini, na labda serikali inavyosema ni kwamba bei hiyo ya mafuta itasalia papo hapo.
Kusema kweli, sisi hata kama tumekuwa na kazi ngumu leo kuhakikisha tumekuwa na mgomo na viti ya watu ijaharibika, mabarabara zetu hazijachomwa, so tumekuwa na kazi ngumu ya kuhakikisha kumekuwa na order, lakini nakwambia tuko na energy ya kuendelea hasa kwa wiki nzima. Watu wanaamini, hata nasikia iko mawaziri wengine wamesema sisi watu wa matatu because tuko na maloan, tuko na nini, hatuwezi kuendelea kwa siku 2 ama siku 3. But this time round tuko tayari kukasa kabisa ile mshipi, we tighten our belts to make sure kwamba tumeendelea mpaka wakati serikali itatusikiza.
Naam.
Hatuta surrender ati tuseme. So tunaongojea wakubwa wetu ambao tumesikia wako kwa mkutano saa hizi, ile decision watakuja naye. Kama ni kuendelea, kesho tuko tayari kuendelea.
Asante sana Bundi. Utasalia tu hapo kwenye laini tuzidi kuzungumza na Brown hapa studioni, ni mwanzilishi wa Nairobi Online Riders Association. Na Brown, unajua tunapozungumzia Online Riders Association ni wale waendeshaji wa magari mengine ambao si ya umma, ambapo unaita taxi kupitia njia ya mtandao. Na hata hawa madereva katika siku za hivi karibuni wameonekana sana kuishiwa na morale kikazi, kwa sababu bei inayotozwa kwenye applications hizi wanasema ni bei ya chini mno. Kwa hivyo tunapozungumzia gharama ya bei ya mafuta pia inawakandamiza, lakini kwa upande mwingine pia tunapoangalia jinsi ambavyo malipo yapo kwenye application pia inawakandamiza. Hii inaathiri vipi biashara yenu kama online riders?
Ya hiyo ni tatizo ama ni changamoto ambayo tumekuwa nayo kutoka huko nyuma, na si ati driver Uber peke yake, paka application ni moja paka kwa mtu wa pikipiki. Na unaangalia vile sisi tunapiga hesabu zetu sometime, tunapiga hesabu ya base fare na wanasemanga dead end, eh? So unapata wakati mafuta imepanda kama saa hii, zile kampuni za online hailing platforms asiongezei pesa kulingana na venye
Bei ya mafuta imepanda.
Asiongezei kulingana na venye driver anataka. Wao wanaangalia maslahi ya customer na wao wanaangalia maslahi yao. Hawataki kujua huyu driver wa kawaida ata maintain aje gari yake, hii gari inafaa fuel, wao wanakata commission, driver ndiye ana fuel gari, wao wanakata commission kubwa. So tunatarajia saa ile maybe wameongeza bei ya mafuta, wao wa reduce hiyo commission yenye wanachukua, alafu waongeze kulingana na vile pia mafuta imeongezeka. Lakini pia unapata ni changamoto wakati pia Mkenya umemuongezea juu sana, unapata pia yeye anakataa kutumia na anaenda kutumia matatu ama ako na other means of transportation ya kwenda kazini. So unapata hiyo sekta imepepa watu wengi, na unapata vijana wanakaa kutoka asubuhi hawana kazi. Wakikaa hawana kazi pia inakuwa shida.
Na kwa hivyo sasa tunatarajia kuona kupungua kwa riders wa online riders ambao wamekuwa wakitumia magari haya.
Online drivers kwa kuwa ujue tunaweza sema serikali zetu za Afrika ama serikali yetu ya Kenya haijaweka kipaumbele sana cha youths kupata kazi. Inabidi we utoke nje ujitafutie. Vijana wengi wamejiandika na hiyo sekta. Hata kama hali ni ngumu, unapata usiku na mchana kuna vijana wanaingia. So hakuna wenye wanajitokeza kusema tumefika mwisho tutoke ndani. Wanasema afadhali kiumane tukiwa ndani, tukifa tukiwa huko ndani, kwa sababu watu ukitoka ndani aende huko nje atafanya namna gani? Afadhali hata kuwa hapo kiumana kama ako hapo. So wengi wako na ile decision ya kusema afadhali kiumana kama tuko kwa sekta kuliko tuende huko nje tukue wezi. Yeah.
Na kwa hivyo katika juhudi za kuhakikisha kwamba serikali imesikia kilio cha wananchi ambacho ni kupunguza bei ya mafuta ambayo hali kadhalika itapunguza gharama ya bidhaa nyinginezo, nyinyi kama waendeshaji wa magari ambayo si ya umma, online riders, je, mnashiriki katika maandamano wakati ambapo wachuuzi na waendeshaji wengine wa sekta za umma wanashiriki, au hapo sasa ndo mnapata advantage wakati wako kwenye maandamano na nyinyi sasa mnazidi kupiga kazi?
Siwezi sema kuwa kuna mwenye anachukua advantage, kwa sababu hata ukichukua advantage ni pesa ngapi utaunda kwa siku? Yes, hiyo app yenye hao drivers wanatumia itawaka red, ishara ya kwamba kazi ni mingi, hakuna watu kwa uwanja wa kufanya kazi na kazi iko na yenyewe. Ukienda online ukiwakisha inalia tena na pesa mingi zaidi. Lakini sasa vijana hiyo wakati wa maandamano wamejitokeza, vijana wenye hata hawana gari, wenye hawana hata pikipiki, hawana hata baiskeli. Hiyo ndio njia moja wamepata tu to express themselves to the government kwamba pia wao hawana kazi. Na vile wamepandisha mafuta imeaffect kile kitu kwa mtaa, vitu zimepanda mpaka chakula yenye walikuwa nanunua na pesa kidogo imepanda. Sasa hao vijana wametoka, for example kama Kangemi, Mathare, au vijana wamepanda kwa flyover ama wamekuja kwa barabara. Utaweza acha hata ukisema unataka kufanya kazi, utaweza acha kupepa huyo customer kutoka sehemu moja mpaka ingine? Utafika katika hizo vijiji, vijana watakupora kwa sababu wanaona wao pia wamejitokeza kusaidia wale wamekoma, ndio serikali isikie wananchi wote wanakoma. Vile vile mwenzangu ameongea pale akasema kwamba wao hawaongezi nauli kufinya mwananchi wa kawaida.
Naam.
Wao wameongeza nauli kidogo sana, na ukiangalia nauli wameongeza, wanataka kuambia serikali kwamba mwananchi wa kawaida amefinyika. Sasa kila mtu amejitokeza, mwenye hata hana gari, mwenye hata hana kitu anafanya, amejitokeza kuunga mkono sekta ya matatu kwa sababu wao haswa ndio wameandika barua ya kuitisha hiyo mgomo. Lakini hata sectors in transport tumejitokeza kuwaunga mkono, ndio serikali ione kwamba kila mtu anaumia, maana ukiongeza mafuta umeongeza kila kitu katika nchi.
Naam.
So sekta zote za transport ziliunga mkono, lakini yafaa ujue kwa kila sekta hatukosangi mtu anaitwa mjauri. Nyinyi mtasema tunataka tu sponsor ama tu support watu wetu, ndio serikali tusikie wote tunahangaika. Lakini tutakuwa na yule mwenye atachukulia tu advantage ndiye afanye kazi.
Naam.
Wengi wameyapata leo, wameenda area zingine, gari zimepasuliwa vioo, wana pikipiki wengine wameenda mahali fulani wamepikwa. Sasa hivi ndio tunasema kama we belong in the transport sector, serikali imefanya kitu yenye inakuza maisha ya kila mtu. Sisi wote tujumuike peacefully, tuambie serikali this is wrong, we want this and we want this.
Naam.
Kama kuna negotiation, Waite viongozi wakae chini waongee kuhusu hiyo maneno. Sisi saa ile tuko huko nje tumeshikilia tore, tunasema tunataka tusikie wameongea nini.
Naam.
Yeah.
Bwana Bundi, kulikuwa na nafasi ya mazungumzo kabla ya kufikia hatua hii ya mgomo, lakini hali ilivyo sasa ni kwamba mazungumzo yanaendelea sasa hivi tunavyozungumza, baada ya mgomo kufanyika, baada ya watu kuuawa kutokana na maandamano hayo, baada ya biashara kufungwa mchana kutwa, baada ya wafanyabiashara kukadiria hasara kubwa zaidi. Je, kwa nini labda kama Matatu Owners Association hamkuchukua hatua ya mazungumzo kwanza badala ya baada ya mgomo huu kufanyika?
Sasa sisi tungependelea hiyo sana.
Ehe.
Na kama umechunguza vizuri kabla ya kuchukua hatua ya kuandamana, tulikuwa tumepatia serikali na nafasi.
Naam.
Wakati tulisema tukapeana Monday, tukasema Monday tutakuwa na tutaitisha mgomo kama serikali haita reduce prices ya mafuta. So hapo serikali, sio sisi kuita serikali, serikali ndiye inatuita.
Naam.
Walikuwa na nafasi ya kutuita tuongee, tuone njia ya kusuluhisha hiyo mambo kabla ya mgomo wa leo. Lakini kwa mshangao serikali yetu kila wakati unaona watu wanaenda kwa street, hawaendi kwa sababu ya kupenda. Lakini serikali yetu inakaa kama hiyo ndio sauti tu wanasikia, ndio style yao ya cooperate. After mambo kuharibika ndio wanatake action.
Kwa hivyo kulikuwa na jitihada za kufanya mazungumzo awali ama ilikuwa tu yale makataa tishio kwamba tutagoma iwapo bei ya mafuta haitakwenda chini?
Yetu ilikuwa, unajua hiyo ilikuwa ni njia moja ya kuambia serikali sisi tumefinyiliwa na hiyo bei ya mafuta ambayo imewekwa. Na kama serikali itachukua hatua mpaka Monday, ambayo that was last week.
Yes.
So they were given up to today kutake action, kutuita ndio tuongee. Kama hatungekuwa na hiyo tungesema kesho tutakuwa kwa maandamano. So we are giving government a chance watuite, tukae chini tuongee ndio tuweze kuelewana. Lakini hawakufanya hivyo. Na hata saa hizi ukisikia vile wakubwa wanaongea, I'm sorry to say this. Mi naona kama iko watu wengine, wakubwa wengine wako kwa serikali wanataka kuona vitu ikiharibika, iwe ni njia sana ya kupiga Ruto ndio popularity yake iende chini sana. Kwa sababu kama ukiangalia the minister ambao anahusika sana kwa upande wa energy, aongei, asemi chochote mpaka mambo yafike mahali amefika. Akija kuongea ile vitu anaongea hatuelewi. Tunasikia kwamba iko mafuta hapa ya low quality, iko na sulfur. Sasa maswali yetu ile tumeulizana hata huku tukiandamana, tunauliza kama quality ya mafuta iko chini, hiyo mafuta inapanda ama inastahili iteremke chini kiasi, kwa sababu quality iko chini, hata itatuharibia magari. So that is the stage ambayo serikali yetu ina operate, kuongojea wakati mambo imeharibika ndio wanaitisha kikao ya kutafuta suluhu.
Naam. Asante sana kwa hilo. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba unazidi kufuatilia TV47 habari, ambapo tunaangazia swala zima la ghadhabu ya bei ya mafuta, wananchi wakizidi kulalamikia kupanda kwa bei hiyo ya mafuta ambayo hali kadhalika inasababisha kupanda kwa bidhaa nyinginezo muhimu humu nchini hii leo, tukiwaona wananchi wakijitokeza mitaani kuandamana na kupinga kupanda kwa bei hiyo ya mafuta. Labda sasa nirejeshe hapa studioni Brown, ni kushirikishe kuhusiana na labda mustakabali wa sekta hii ya usafiri, kwa sababu ni dhahiri shahiri kwamba sekta ya usafiri ni sekta mojawapo ambayo ni muhimu sana, kwamba leo wananchi wamepoteza muda, wafanyabiashara wamepoteza mapato yao. Iwapo kulikuwepo na wagonjwa ambao walikuwa katika hali ya dharura, basi huenda hata wametuacha au hali yao imezidi kuwa mbovu zaidi. Hivyo basi tuangazie njia mwafaka ambayo serikali, wahudumu wa matatu, wamiliki wa magari ya umma pamoja na nyinyi ambao sasa ni online riders mnaweza kutumia ili kuwafikia lengo moja na kuzungumza kwa lugha moja ambayo haitamwathiri mwananchi wa kawaida.
Serikali naweza sema katika hili jambo kitu yenye inafanya hii maneno yote itokee ni kupuuza.
Naam.
Kama katiba inaweza fatwa, inji inaweza kimbizwa kwa njia yenye inafaa. Katiba imepeana mwongozo vizuri sana. Ndio maana katika hizi sekta kuna sekta ya matatu.
Mkubwa wao wa Nairobi anaitwa Karakacha. Ukikuja katika hii sekta za online platform, hailing companies, pia wameingia katika vyama. Tuko na Organization of Online Drivers, tuko na Nora Kenya, Nairobi Online Riders Association, tuko na KETA, tuko na Nai West. Hao wote wako na machairman. Hizi vyama ama hizi sacco zilikuja kwa sababu gani? Kama kuna uhasama kati ya transport sector na serikali, Minister of Transport anaweza ita hao watu waende wakae chini. Na vile vile ukiangalia before kitu kama hii maandamano itokee, uanga hizo platform ama uanga hizo SACCOs zimepeana warning. Lakini serikali inangoja, vile mwenzangu amesema pale, inangoja waone machafuko yakiendelea, ndiposa waitishe kikao cha mazungumzo ama cha kutatua hiyo shida. Kama serikali inaweza katiba hiyo maneno ya institutions, kama kuna shida hapa mahali na hapa mahali, waite hiyo sekta before waende kwa barabara, wakae chini, waelewane na waongee. Serikali iseme changamoto yenye inapitia, hawa pia waseme changamoto yenye wanapitia, na wakuje wa share ideas pamoja to get a solution. Hii maneno yote inaweza suluhishwa kwa njia peaceful yenye haina matata yoyote.
Naam.
Lakini serikali inaenda kufanya vitu kama haijahusisha yule mtu mwenye anaenda kuathirika. Ndio maana unaona ule mtu mwenye ako kwa transport sector anasema, mimi nimeongezewa mafuta, nikiongezea customer wangu nauli atatoroka. Ile kitu itafanya nataka nitetee customer wangu na nataka nitetee gari yangu. Kama saa hii mwenzangu amesema kuna mafuta imekuja hapa iko na sulfur, sijui kitu kama hiyo. Hiyo mafuta inafaa iuzwe kwa bei ya chini. Na pande ingine ukiangalia, hata kama itauzwa kwa bei ya chini, hiyo mafuta inaharibu injini ya gari. Na unaangalia badala wao wauze hii mafuta kwa bei ya chini, hiyo mafuta ni low quality, pato wanauza kwa bei ya juu. Ni jukumu la serikali before tuende kwa barabara, wakuja wakae chini na sisi tuelewane, watuambie shida yao na sisi pia tuwaambie vile tunaona. Hizi vitu zitakuwa zinasuluhishwa katika njia ya amani.
Naam.
Lakini iwapo watangojea tutoke kwa barabara na ndio wanakuja ati wanataka tukae chini, hiyo inakuwa it is too late. Sasa saa hii unaona hii kitu ingesuluhishwa kitoko na wakati kitoko sana ingesuluhishwa tu, lakini sasa unaona saa hii watu wametoka kwa barabara juu ya makasiriko, watu wamepata taabu kwenda kazini, wengine wanatembea. Nimekuwa na rafiki yangu ameniambia, "Brown, mimi nimeenda kazi town, mtosi hata ofisi si kupata ripoti haujafungua. Kama unaweza tu nikujia, kumeharibika, nitembee mkuu, tupatane University Way, unipeleke mpaka Uthiru." Naenda kumchukua, tunafika Kangemi flyover, tena kumewaka moto. Sasa hii kitu ingeongelelewa, wasikie malalamishi ya mwananchi, na wakiambia mwananchi, tumesikia malalamishi yenu, lakini hatutafanya 100% venye nyinyi mnasema. Pia sisi serikali tuko na changamoto, na wakuje mwananchi na serikali wapatana hapa katikati, hii maneno ingekuwa sawa. Saa hii wakati tunaongea, watu wamekufa wengi, biashara ya watu imefungwa. Kuna watu place hii place inaitwa Kashe, hakuna mtu amefungua biashara kutoka asubuhi mpaka jioni. Vijana wamechana mawe kwa barabara, na huwezi laumu watu vijana wanafanya mbaya. Kwa sababu gani? They are expressing themselves to the government that we want this and this, but you are doing irrelevant according to our expectation. Venye mlikuwa mna kampeni, mlituambia hii, mlituambia hii, lakini mnatumia kifua sometime kufanya vitu before muuliza sisi.
Naam.
So ukitaka kusuluhisha hii vitu, lazima uweke hizo sekta zote chini kwanza. Kama unajua unataka kupandisha mafuta, weka sekta za transport zote chini. Ita mtu wa pikipiki, ita mtu wa gari, ita mtu wa trailer. Vizuri, serikali yenyewe imeambia watu wajikawe katika makundi. Hata we katika pilika pilika zako za kukuja kazi ama kuenda kwa nyumba, ukikutana na vijana wa motorbike kwa barabara, sisi siku hizi wako na uniform.
Naam.
Kama ni Kiambu wamevaa blue, kama ni Westland wamevaa yellow, kama ni Dagoretti wamevaa green. Inaonyesha kwamba serikali imeweza kuambia hawa vijana wakae kwa makundi, ndio ikuwe rahisi kwa serikali kutackle their issues. Vijana wamejipanga ama hizi sekta zimejipanga. Mbona serikali isikuje itumie hizo mashirika ikae chini kutatua hizi shida zenye tuko nazo?
Naam.
Wao wanangoja kuharibike, ndio sasa wanafanya nini? Wanaanza kutoka.
Kuita vikao.
Yeah.
Joseph Bundi, labda kwa kumalizia malizia, manake naona kidogo muda unatupa kisogo, tusikie kutoka kwako pendekezo lako kwa serikali kuhusiana na jinsi ya kusuluhisha matatizo kama haya ambayo tunashuhudia sasa hivi na ambayo yanawahusisha si wamiliki tu wa magari ya umma bali pia wahudumu katika sekta hiyo na hali ambayo kadhalika inawaathiri wananchi wa kawaida.
Yes. Naam, tunaomba serikali yetu ijaribu kuingilia hii neno kuhusu mambo ya bei ya mafuta. Ukiangalia kwa mwezi mmoja peke yake mafuta imeenda juu na zaidi ya 76 shillings per liter. Ukiangalia hiyo 76 shillings per liter ina translate tuseme kama gari ya kutoka Nairobi kwenda Meru it's around 3800 na tulikuwa napata 5000. 5000 ukitoa 3800, so ndio mnasema hata tukisema unataka kusurrender uende kwa barabara utapata kitu. So tunaomba serikali yetu ikae chini itoe zile those taxes zote ambayo imeweka kwa mafuta. Unasikia sijui road maintenance levy, unasikia ile percentage walitoa 8 wakabakisha another 8. Watoe ile 8% tax, warudi waingie kwa maintenance ile, warudi hiyo mataxes yote ndio inatuua. Ndio unakuta nchi zingine hatina hiyo mataxes, hata kama kuko na vita ngafu, hiyo vita kwani inatuaffect wa Kenya peke yao? Kwa sababu serikali inataka sijui kupeleka hizi pesa wapi ambayo isaidii mwananchi, wanaweka taxes everywhere. So tunaomba serikali itoe hizo taxes zote na warudi waongeze subsidy juu yake, kama vile tulifanyiwa wakati wa COVID. Tulifanyiwa hivyo, serikali ikatoa makodi yote ndio wananchi waweze kusurvive. This time kwa sababu tunajua we are in crisis, iko vita na nini, we understand that, lakini it's the time serikali inaingilia kusaidia mwananchi wake. Saa hizi hata wanaangalia sekta ya matatu wanafikiria pengine tuko kwa siasa. Sisi we are not there, hatuko kwa siasa, hatusemi siasa, lakini tunataka mwananchi ambaye amefinyilika, mwananchi ambaye amedhulumika kabisa asaidike, ambayo serikali iko na uwezo wa kusaidia. So tunaomba sisi watu sekta ya matatu, na tuko tayari kabisa hata leo hii tukiambiwa serikali imetake action ya kureduce prices ya mafuta, sisi tuko tayari ku call off the strike na turudi kwa kasi.
Naam, asante sana Joseph Bundi, ni katibu mkuu wa chama cha waendeshaji wa matatu kutoka kaunti ya Meru. Shukran sana Brown Shalwa, ni mwanzilishi Nairobi Online Riders Association. Asante sana kwako mtazamaji kwa kufuatilia kipindi na majadiliano haya kuanzia mwanzo hadi tamati. Sina la ziada, ninahitimisha taarifa hizo na majadiliano hayo kwa sasa. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Tupatane tena kesho, Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.
From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DStv access for as little as 1,450 Kenya shillings.